Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, ni siku ya Ijumaa leo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka wa 2023 kutoka katika kijiji cha Mina, moja kati ya hema ambalo zipo wako watu karibuni 100 na kitu, ni taasisi zaidi ya 4-5 ambazo zimechanganywa hapa. Tumeingia leo asubuhi ambapo kama wanavyoona watu wako tayari kwa ajili ya kujiandaa na swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri hapa inachanganywa raka mbili, inaswaliwa kwa raka mbili mbili, ya dhuhuri inaswaliwa mbili na lasiri inaswaliwa mbili, hivyo swala zinapunguzwa. Watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali tuko nao hapa katika kijiji hichi cha Mina. Tusikilize adhana kwa ajili ya swala hii ya adhuhuri, adhana kwa ajili ya swala hii ya adhuhuri.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salat. Hayya ala salat. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Mpenzi watazamaji, ni adhana ya dhuhuri hiyo kutoka katika kijiji cha Mina kilichopo Maka hapa nchini Saudi Arabia. Ni leo tarehe 14 mwezi huu wa 6 mwaka wa 2023.
Ametuwezesha kuweka nia baada ya kupata uwezo, lakini hatimaye leo rasmi tumeingia kuitekeleza hija ya mwaka huu 1445 Hijiria sawa na 2024 Miladia. Tuko Mina na kama tulivyoambizana kuwa leo ni yaumu tarwiya ambayo Allah mtukufu tayari amekwisha tufikisha Mina, walillahi alhamdu. Tunachoendelea nacho hapa ni kukithirisha kusoma kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala, kuleta adhkari kwa wingi, nyiradi, lakini si hivyo dua, istighfari kwa Allah mtukufu, kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia kuongea maneno yenye manufaa katika dunia yetu, kadhalika akhera yetu. Muhimu, tuna watu, tuko watu tofauti kwa upande wa kina baba kadhalika kina mama. Tulisema katika darasa zetu za kukukumbusheni ya kwamba mtu akija kuhiji akifikiria kwamba mimi kule ni muheshimiwa, maana yake atakuwa amepotea, au kwamba mimi kule ni tajiri, Atakuwa amepotea, au mimi ni profesa atakuwa amepotea, au mimi ni mtu mzima sana atakuwa amepotea. Ni sahihi kabisa, lakini pamoja na mazingira hayo ni lazima tutazame hali hii ambayo tumekaa. Unajua huyu mtu nafasi yake ni ipi? Jaribu kumsaidia kuipata ile nafasi kwa utu uzima alio nao, kwa mazingira ambayo unamfahamu nayo, mpe nafasi hiyo. Usichukulie tu kama mashehe wametuambia hivi basi ikawa vile. Sisi tunamzuia mtu kwenye moyo wake asiseme bana, mimi unajua ni kiongozi mkubwa, kwa hivyo niende hivyo. Lakini hatusemi kuwa jamii simtambue kuwa ni kiongozi, jamii sitambue kuwa ni mtu mzima, jamii sijue kuwa na mazingira ya aina gani. Tuwasaidie wazee wetu, tuwatengenezee mazingira yaliyo mazuri. Tumetoa amri isiyo na shura kwamba toa godoro zote, lakini ikionekana ni maslahi mzee kumwekea godoro, tutengeneze mazingira ya kumwekea godoro pembeni kule. Umri wangu wa ujana naweza vumilia tabu sana, lakini umri wa uzee kuvumilia tabu ni tabu. Kwa hivyo tuwasaidie kwa umri wa utu uzima walionao, na si tukiamini kumsaidia baba wa mwenzako ni kumsaidia baba yako. Leo wewe ukimsaidia baba wa mwenzako hapa alipo, unatoa nafasi ya kusaidiwa baba yako huko aliko. Ukisema mi baba yangu alishakufa, kumsaidia baba wa mwenzako ni sababu pia baba yako kufanyiwa wepesi kaburini. Kaacha mtoto mwema kwenye hii dunia, anatambua watu wenye umri mkubwa, mfano wako wewe baba yake uliye kaburini. Si tunavamiana vizuri eh? Kwa hivyo tuwatazame wazee wetu, tuwatazame ndugu zetu ambao tunajua huko tunakotoka ni viongozi. Usiende tu mkamkalia kwenye mapaja kwa sababu ndo tushaambiwa kwamba hapa ni mchanganyiko tu, hakuna profesa, hakuna nani. Hapana, haya ni mazingira ya mtu asijione yeye akaanza kutembea kifua mbele, lakini sisi tunatambua nafasi yake na tunaiheshimu na tunaishi kwenye mazingira hayo. Kwa hivyo tuishi kwa subira kwenye kipindi hiki, halafu baadaye akija kiongozi wetu mkuu Sheikh Abdurrahim, baada ya viongozi wote kukaa pamoja na yeye, inshallah naamini alasiri mtapewa tamko la ufafanuzi na maamuzi ya hali hii, tunaenda katika mazingira yapi. Tunavyojiona sisi hapa ndivyo alivyo mama zetu kule. Kwa hivyo hali ya kuvumilia tu kina mama nadhani na ninyi pia mnasema, lakini muhimu ni kuvumilia. Kwa hivyo sasa hivi tupate chakula cha mchana, na baada ya hapo ukiona kausingizi kanakuja ukiwa umekaa, we utundike tu hivyo hivyo, utayumba kulia, na mtu ukiegemewa vumilia. Usianze kumsukuma mtu, toka hapo bwana niumiza, hapana. Ndio mtu usingizi umeshamzidi hawezi kujidhibiti nao. Ukiona kuna kanafasi kidogo kujilaza, jilaze. Tuwe na staha. Tumeshabaini baadhi ya miongoni mwetu walihirimia wakiwa na maboksa ndani, tuliowaona wameyavua. Pengine kuna mwingine ana boksa hatujamuona, nenda kavue. Hizi nguo si wanaume, tuna nguo hii ya juu na ya chini tu, kichele maana yake, lugha nyepesi. Hautakiwi kuwa na nguo nyingine ndani. Tumeshakuja hapa wengine tumevamia hizi blanketi. Hizi blanketi zimewekwa, tutazitumia baada ya kutoka kwenye ihram. Sasa hivi shuka zetu, misuli yetu, hifadhi yetu ni hizi shuka mbili. Na unapolala jitahidi kubanabana miguu. Jitahidi kubanabana miguu. Teknolojia imekuwa kubwa. Kuna mapaparazi wasio mapaparazi hapa. Unaweza ukatanua miguu alafu baadaye watu wakawa wamefanya upaparazi wao. Itakuwa ni tabu. Ingawa pia hiyo tabia isiwepo. Kuna watu wanaangalia hivi anapiga picha. Hiyo tabia isiwepo. Lakini tujitahidi pia tunapolala tubane miguu. Yaani lala kistaha. Tuvumiliane inshallah. Tumuombe Allah tabaraka wa taala aturuzuku subira, aturuzuku uvumilivu, aturuzuku upendo. Tuwe pamoja insha Allah, na hija itapita. Hija kwetu sisi itapita katika namna rahisi sana na kwa haraka sana, na tutarudi katika hali zetu za kawaida, na inshallah pengine hii hali itakuwa imeshasahaulika kwenye akili zetu. Kwa hivyo tuendeni kwenye mazingira hayo, kila kitu kitakaa sawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa jazakumullahu khaira. Ndugu zangu, tunasali salatu dhuhuri na kama tulivyosema ni rakaa mbili. Sawa eh? Rakaa mbili.
Kae pale, kae pale.
Kaeni vizuri basi tena.
Hapo naingia hapo.
Stawu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami